Funika macho yako na mshukuru Mungu, tuingie kwenye kile ambacho tunatamani kusema. Mungu wetu uliye hai, Baba wa milele na wa utukufu, libarikiwe jina lako lipitalo majina yote. Hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru wewe uliye hai. Wewe ni Mungu wa kuokoa. Wema wako na fadhili zako zimguse kila mtoto wako. Mpe kufahamu kwa nini yupo, kwa sababu asipojua kwa nini yupo, hilo swali ni yeye alipaswa kukuuliza wewe, kwa sababu hukumleta duniani awe alivyo. Inawezekana hakufika kwenye lengo na kwenye kusudi. Msaidie e Bwana kwa somo hili ambalo ni fupi sana, lakini lenye mambo makubwa ya kumsaidia kufikia kusudi ambalo unamtaka afikirie hapa akiwa kwenye madhabahu yako hii, e Bwana, na katika nchi hii. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Roho Mtakatifu, karibu. Huduma hii ni ya kwako, sisi tumefuatana na wewe, uliyetubeba ni wewe na mhudumu ni wewe. Simama nasi na upate kumsaidia kila mmoja. Wakati nikifundisha, Roho Mtakatifu, endelea kuwaponya na wengine, kwa sababu wewe ni mponyaji. Asiondoke amebeba mzigo aliokuja nao, asiondoke ana huzuni, asiondoke hana amani, asiondoke ni mgonjwa, asiondoke ana giza lililofunga maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wema wako Bwana zikapate kutufunika tena kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo zuri sana ambalo Mungu anatupa, na mimi nataka uwe makini kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani uwe makini kidogo, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anakuja kuzungumza na kanisa kwenye kipindi hiki cha mpito. Dunia inapita kwenye mpito. Hapa tulipo, dunia inapita kwenye mpito. Iwe unajua au hujui, lakini dunia mahali ilipo inapita kwenye mpito. Na mpito dunia unaopitia haumwachi mtu hata mmoja. Labda hujajua, lakini nakueleza leo. Kama haijakufikia kwenye eneo la magonjwa, itakufikia kwenye eneo la hofu, itakufikia kwenye eneo la upungufu, itakufikia kwenye maeneo tofauti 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 tofauti, utachukiwa. Yaani dunia inapita mahali ambapo kila mtu atamegewa kitu kulingana na hali yake alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi tamaa yangu kubwa, somo ambalo tutapata kumegeana kwa siku hizi kadhaa, kwa kweli natamani usibaki hapo ulipo. Sipendi ubaki hapo ulipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, unapenda maisha ulio nayo sasa? Sijasikia jibu. Sijasikia jibu. Muulize tena. Yule yule uliyemuuliza, ikiwezekana mshike mkono. Amesemaje? Penda. Si ni sawa? Penda. Okay. Maisha gani sasa? Na mtu akikwambia unapenda maisha unayopitia sasa, hajatoa mchanganuo kwamba ni maisha yapi, lakini kuna namna ya kiwango cha mtu wa Mungu. Kuna kiwango, narudia, kuna kiwango cha mtu wa Mungu kuishi maisha yasiyo na majuto. Kibibilia, Mungu hajatupa maisha yenye majuto kibibilia au kiagano, kwa sababu kila aliyeokoka ameingia kwenye agano la Kristo, na akishaingia huku ndani mwa agano la Kristo kuna vipaumbele au kuna kanuni ambazo wengi sasa, kwa nini wanakwama? Nielewe tu, sio kichwa cha somo, nakueleza tu kichwa cha somo. Wengi wanakwama kwa sababu akiingia kanisani Namna ile ambapo kanisani inatakiwa haikuti. Hajanielewa. Ile namna inayotakiwa kanisani huku kwa Bwana Yesu haikuti pasavyo. Ndio maana wengi wakija kwa Yesu, badala ya kuwa sababu ya wengine kuja ndani ya Kristo, wanakuwa sababu ya wengine kuzuiliwa. Sijajua mahali wewe ulipo, lakini lazima ujitathmini tena na kufikiria, tangu mimi nilipoingia ndani ya Kristo, wewe binafsi, kipimo unachokipima cha ndani ya Kristo na nje ya Kristo. Okay, usifurahi kwa sababu mapepo wanakutii, haitoshi. Haitoshi. Sifurahi tu kwa sababu huna wewe sio mgonjwa, haitoshi. Usifurahi kwa sababu wachawi hawakulogi, haitoshi. Hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Kuna kanuni maalum ya mtu wa Mungu ndani ya Kristo Yesu, na kwa lugha rahisi tunaita ni sheria ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Na hiyo sheria ya Mungu katika Roho Mtakatifu, kwa sababu wengi wakiingia huku ndani wanakosa maelekezo, si hawasikii, lakini wakijaribu kuwatazama walioko ndani hawatendi. Yesu akazungumza neno gumu kidogo, sema ole wenu wenye Mafarisayo na waandishi, nawabebesha watu mizigo mizito, lakini ninyi hata kwa kidole. Lakini hujasoma Biblia hiyo hiyo kwenye ile kitabu cha Mathayo anazungumza akisema waandishi na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa, watakayowaambia yatendeni, lakini si kwa mfano wao, si kwa mfano wao. Maana yake mtu akiingia ndani ya Kristo anapaswa kujua kanuni ya Biblia hapa. Na ndio maana wengi hawapendi kusoma Biblia. Sio hupendi kusoma Biblia, unafichwa kusoma Biblia, unazuiliwa kusoma Biblia, kwa sababu ukisoma Biblia unafahamu ya kupasayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akishafahamu ya mpasayo, huyo mtu hatakuwa mtoto tena, anaongezeka level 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 level, ghafla anakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kichwa cha somo nilichobeba kina kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Si vibaya tukiangalia hizo sadaka ambazo wewe umeshazitoa kwa Bwana na tukaangalia kanuni za kisadaka. Neema ya Mungu ipo juu yako utakapofahamu hili neno. Neno uhusiano maana yake ushirikiano. Uhusiano wa sadaka na imani ya maisha ya mtoaji wa sadaka. Tukisema uhusiano, maana yake kama mtu anabeba sadaka lazima awe na imani. Lakini papo hapo huyu mtu anayebeba sadaka lazima ajue pia ndani ya hiyo imani kuna maisha. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani. Mwambie jirani yako, pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo inamaanisha kama huyu mtu akishika sadaka alafu hana imani, maisha yake yanakuwa hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ni zuri sana, na Roho Mtakatifu akupe ufahamu. Kuna vitu unahitaji kufahamu. Sina shida na sadaka, na shida na njia unayoitumia kutoa sadaka. Sina shida na sadaka, kwamba tangu ulipoanza kutoa hizo sadaka ambazo najua umetoa, mimi najua hata kama ni shilingi moja umetoa, si ni sawa jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kila mtu aliyetoa sadaka hakutoa tu sadaka, kuna mahali ambapo amepunguza kule nyumbani kwake, hata kama ni kidogo, hata kama ni 100, hata kama ni shilingi 50, lakini si umetoa? Lakini kwenye kanuni ya Biblia labda hujasoma, kila sadaka imebeba moyo wa mtoaji wa sadaka. Kwa hiyo inamaanisha mtu anapokuja kutoa sadaka huku kanisani, moyo wake lazima Utaambatana na sadaka, na ndivyo Biblia inavyosema. Je, swali la kujiuliza, kama moyo wa mtoaji wa sadaka haujaambatana na hiyo sadaka katika pendo la Kristo, huyu mtu badala ya kubarikiwa anapata hasara. Watu wengi wamepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Okay, angalia kitabu kile cha Mwanzo, uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Uhusiano. Ngoja nikuulize swali kabla sijasoma neno nalotaka kulisoma. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Nawauliza watu watatu. Ngoja nitawasimamisha nitakaowapendekeza. Sikatae tu nikikunyanyua. Haleluya. Yesu asifiwe. Dada simama, uliyeshika Biblia. Simama dada yangu. Ehe. Okay. Alafu swali nitakalomuuliza yule mwingine asijibu kama yule alivyojibu, usiige. Njoo dada yangu. Njoo mwanangu. Sijali. Sijali. Njoo mpaka hapa, aliyekuita ni mimi. Namna hiyo sifikiri nitafunga ndoa na wewe leo. Sadaka ni nini? Amekataa. Haya, huyu mwenye shanga kubwa kubwa. Njoo mwanangu. Hamna mwingine mwenye shanga kubwa, ni wewe tu. Njoo. Haya, njoo na huyu aliyeponywa na Yesu. Njoo. Sina kupenda. Wewe hujajiona. Wewe, yani wewe uliyeponywa na Yesu. Si njoo basi jamani. Hata kama ungejificha nitakuona tu. Unajua uzuri wa Yesu ni mzuri. Unajisikiaje?
Vizuri.
Vipi hali yako tangu wakati ule?
Naendelea vizuri tena sana.
Tena sana. Si umpigie Yesu makofi. Mchungaji asiyejua kondoo huyo sio mchungaji. Hiyo atakuwa chalii tu. Ehe, nimekuuliza swali lako, jibu. Si nimeuliza swali. Swali lako nimesemaje? Ehe. Wewe umetoaga sadaka lini kwa mara ya mwisho? Jumapili. Sadaka yako ilikuwa imeenda wapi?
Mbinguni.
Kwa njia ipi?
Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani. Sasa hivi ukiangalia juu, sadaka yako imeendaje?
Kwa Mungu.
Sasa inaendaje mbinguni kama hauioni? Imani sio na macho, hiyo sio imani. Maana yake si hamna. Si hamna.
Ndiyo.
Mbona unafunga macho? Lini umetoa sadaka? Jumapili. Ehe. Sadaka umempa nani? Mbona sasa unapumua zaidi? Sadaka umempa nani? Mwanangu. Wewe kumpa mtu zawadi? Kwa mara ya mwisho lini?
Natoa tu zawadi mara kwa mara, yaani siwezi kumbuka.
Yaani huwezi kujua?
Yaani siwezi kumbuka kama sadaka natoa tu.
Zawadi. Mimi niko kwako kwa zawadi.
Sadaka yako iko wapi? Eti si nimesema sitawauliza swali za kufanana? Niko darasani hapa, ndio kilichonileta nchi hii. Sadaka ni nini? Ile Biblia yako haijaandika sadaka ni nini? Imeandika. Usomaji. Usomaji. Sasa upungufu wako ni mmoja. Wewe umeogopa haki. Kwani umeogopa sadaka yako iko wapi? Mbinguni. Mbinguni. Hebu angalia juu. Mbinguni ni wapi? Nani amepeleka mbinguni sadaka yako? Yaani swali eti, yaani wala hata hamna shida nyingine. Nani amepeleka mbinguni?
Sijajua.
Hata hujajua aliyepeleka mbinguni. Yeah. Amejibu vizuri. Yaani huyu amejibu vizuri. Hivyo hivyo. Hujajua aliyepeleka mbinguni, lakini una imani. Lakini humjui aliyepeleka. Zawadi zako.
Sijaelewa vizuri.
Aha. Elewa sasa, sio unaniuliza tu mtumishi, hebu nieleweshe. Wewe unawapaga watu zawadi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ukimpa kwa mfano unampa suti kama hii hapo. Suti kama hii hapo. Siku kama hajakusalimia unafanyaje?
Nimpe suti hapo.
Umempa suti alafu umekutana naye barabarani. Kwa bahati nasibu hajakusalimia. Lakini amevaa suti uliyompa.
Mimi nitamsalimia.
Lakini ana haraka.
Aisee, nashindwa.
Hapo unashindwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaumia sana. Amejibu vizuri bana. Hebu biga, chukua haya. Atafanyaje? Wow. Unajua kwa nini? Kwa sababu ile sadaka hakuiteketeza, ndio maana ataumia sana. Nani amepeleka sadaka yako mbinguni? Mbona sasa umeacha kuongea? Sadaka ni nini? Usitengeneze kamasi basi bana. Sadaka ni nini? Haya, sasa ngojeni nisikilizeni watumishi wa Mungu. Mimi hapa niko darasani. Hawa watu wote watatu kama mmewasikiliza na kama hujawasikiliza tutajua tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu watatu, nisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia. Hawa watu watatu, kila mmoja, hakuna ambaye hajawahi kutoa sadaka. Sawa sawa, kwa sababu hakunaga cha bure. Tuko pamoja jamani? Hakunaga cha bure. Yaani huyu hajui maana ya sadaka, lakini nimemuuliza swali, nini maana ya sadaka? Nini maana ya sadaka? Si nimemuuliza hivyo jamani? Sababu ya kumuuliza ni mimi nataka kupata ufahamu kwamba maana ya sadaka ni lazima mtu ajue kwamba maana ya sadaka ni nini. Kwa sababu kama mtu hajui maana ya sadaka, ndio maana nikamuuliza nini maana ya sadaka. Mtu asiyejua maana ya kitu, hey, msijali, angalieni hao watu bana. Weka upande huu sasa. Ehe, namna hiyo bana, usijali. Wewe usijali bana. Namna hiyo, namna hiyo. Huyu hajui maana ya nini? Ya sadaka. Kwa hiyo akija kanisani Mchungaji akisema leteni sadaka ya fungu la 10, akisema hivyo nini itatokea? Bwana Yesu asifiwe. Eti mchungaji akisema nataka sadaka ya fungu la 10, huyo anasema fungu la 10 ndio nini maana yake? Hii kumbuka, hii ni kipindi cha kwanza, uwe makini sana, maana hii ndio itakupa somo lote la vipindi vyote. Sawa jamani? Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu haelewi nini maana ya fungu la 10, ataondoka na bei kichwani. Hebu sema bei kichwani. Huwa mchungaji wetu ana sadaka inaitwa fungu la 10, lakini hajapata kufahamu fungu la 10 mwagizaji ni nani. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hajapata kuelewa mwagizaji wa fungu la 10 ni nani, akiondoka hapa haraka haraka mtaani, akifika anasema mchungaji wetu kazi yake ni fungu la 10, fungu la 10, fungu la 10, fungu la 10. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji wetu kazi yake ni fungu la 10, fungu la 10, fungu la 10. Sasa anampata dada yake hapa. Dada yake anasema nimemuuliza sadaka yako iko wapi? Akasema kwanza lini umetoa? Akasema Jumapili. Wapi umepeleka? Naenda mbinguni. Si ni sawa hii? Si ndivyo nilivyokuuliza? Eh? Ehe. Unaiona hiyo sadaka sasa hivi? Eh? Hauioni, si ndio? Sasa Jumapili tena wakwambia mlete. Unaleta hivyo hivyo. Sema tena. Sema tena, sema basi. Unaleta? Sema basi. Sio mimi nimesema. Si umesema naleta hivyo hivyo. Unaleta? Eti anasemaje?
Naleta hivyo hivyo.
Kwa hiyo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu si hajui maana ya sadaka. Huyu naye analeta hivyo hivyo. Wote wamekuwa dada na pacha. Eh? Si umeshapata pacha? Eh? Kwa sababu wewe mwenyewe hujui, kwa sababu naletaga tu hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni la maisha ya mwanadamu. Hapa ndio mahali kanisa limekwama. Huyu naye amempa mtu kitambaa akashona suti, akampita ghafla mtaani, hajamsalimia, akaumia sana. Eti si ni sawa? Okay. Unajua kwa nini ameumia sana? Hajateketeza ile sadaka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanuni ya sadaka, ukitoa hata mkono huu hauruhusiwi kujua. Sasa wewe umeumiaje sana? Kwa sababu ulipompa mtu kitenge ilipaswa uteketeze, kwa sababu hukupaswa kukumbuka tena. Sasa ukiumia sana itakuwa sadaka tena?
Hapana.
Alafu utabarikiwa tena? Eti jamani, atabarikiwa tena? Tayari tumepata shangazi.
Ndivyo na Mungu tunavyomfanyia wanadamu.
Eh?
Ndivyo na sisi tunavyomfanyia Mungu, maanake unakuta anakuponya lakini ukumbuke kumshukuru.
Si ndio jamani?
Mungu anaumia hivyo hivyo.
Huyu sasa ameleta mpya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mwambie wewe ni shangazi au ni wifi. Eh? Eti amesemaje? Eh? Wifi eh? Eh. Sasa kama kanisa likishakuwa kwenye mfumo huu wa hawa watu watatu, Hawa watu kumuona Mungu kwenye maisha yao hakutakuwepo. Tunaenda pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana tafsiri nyingine. Kila mtu ana tafsiri ya kwake. Kila mtu ana tafsiri ya kwake. Kwa hiyo hata akifika kwenye eneo la utoaji wa sadaka, kwanza kabisa anaanza kujihami. Na kama nasema kama kuna sababu ya mahali fulani Mungu anamsukuma ndani, kwa sababu sadaka lazima ipate msukumo ndani. Hawezi kutoa kwa sababu cha kwanza atakuwa na hajui kwanza nini maana ya sadaka. Alafu nini itatokea? Huyo mtu aendelee. Kwa mfano, huyu ambaye moyo wake unamuuma, kazi mojawapo ambaye itakusababishia hasara moyo wako ukiuma, badala ya kugeuka baraka inageuka kuwa hasira ya Mungu. Kitu gani kitakupata? Lile lengo ambalo Mungu amelikusudia kupitia sadaka ya mtu, kwa sababu kila sadaka ina mbegu, kila sadaka ina mbegu. Nisikilize mtu wa Mungu, kila mtu anayetoa sadaka bila kujali anatoa kiasi gani, ni mbegu kwa Mungu. Neno mbegu maana yake kila sadaka ina kitu cha ziada. Kila sadaka ina kitu cha kumsaidia huyo mtu aliyetoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Yaani kila mtu anayetoa sadaka alipaswa kupata msaada kupitia hiyo sadaka. Tunaenda pamoja jamani? Okay. Si kwa wanadamu sasa. Halo, halo. Si hujui mahali ilipo? Si hujui eh? Sasa kwa kuwa hujui, ikifika mahali siku kichwa kinaumwa, inaumwaga kichwa wakati mwingine, unamuuliza nani sasa juu ya hiyo kichwa ikiuma? Hamna mtu. Unajua kwa nini hamna mtu? Kwa sababu wewe umetoa sadaka kipofu. Ukitoa sadaka kipofu, wewe pia unakuwa kipofu. Alafu maisha yako yanakuwa upofu. Haleluya. Aya, nendeni sasa, nimeshajua kanisa lilivyo. Si najua sijawapendelea. Kila mtu nimemchukua mahali pake. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie kati ya watu watatu wewe ni nani? Ambie wewe ni nani? Ambie wewe ni nani? Haleluya. Na kwa sababu sadaka ilihusika juu ya masuala ya kujua lengo la kutolewa sadaka. Kwa sababu watu wasipojua lengo la kutoa sadaka watahangaika na hawatapata matokeo yaliyokusudiwa kwenye sadaka. Na sadaka, kwa nini somo hili linalenga sana kwenye masuala ya sadaka? Kwa sababu viwango vya watu walioko kanisani haviendelei kwenda juu, mmebaki kwenye level ya chini. Okay, ngoja nimuulize mtu mmoja. Siniulize ni nani. Njoo. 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 Ulianza kujua hela mwaka gani? Simama hapa. Hapa. Ulianza kujua hela mwaka gani?
Siku nyingi tu.
Ya kwako ulianza kushika mwaka gani?
2019,
2019. Mpaka leo imekuletea matokeo gani kulingana na sadaka unazompa Mungu? Umepanda kiwango cha juu kidogo. 2019 mpaka mwaka huu ni miaka mingapi?
Miaka 5,
Miaka 5. Ehe. Mwaka
nilikuwa na laki.
na laki. Sasa hivi una milioni ngapi? Ndio jibu eti ameshajibu. Si ameshajibu jamani? Kuna mtu hajaona jibu? Eh? Si amejibu jamani? Amejibuje? Hana kweli. Wewe umejibu vizuri dada. Amejibuje? Hana. Una milioni ngapi sasa hivi?
Sina.
Kwa nini huna wakati ulikuwa una laki?
Kwa nini huna? Unaweza ukanisaidia? Ngoja nikuulize. Siku ulipopata laki ulitoa fungu la 10?
Sikutoa.
Basi nenda kakae. Ndio maana ulijibu huna. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako. Mwambie na wewe ulikuwa unashika. Na sasa hivi una shilingi ngapi? Usiharakie. Mwingine anauliza mbona hajatusomea neno? Ninalo neno, hata ningefunga Biblia nitakuhubiri miaka 10 hapa mbele. Huyu mtu kwa sababu fulani ambaye asiyojijua ameshika laki, lakini leo hajapanda mpaka sasa. Laki unayo mwanangu? Hapo ulipo laki unayo? Unaelewa maana yake? Kwa mujibu wa Biblia ametia kwenye mifuko iliyo tena mnajua mifuko iliyofanyaje? Alafu kwa nini yeye aweke kwenye mifuko iliyotoboka? Kwani asipeleke mifuko yake kwa fundi? Itabidi matumizi yasiyo ya lazima yamalize hela. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ni za nani? Fedha ni za nani? Wewe ni wa nani? Sasa wewe na fedha nani mkubwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa ukisema si mimi na wewe pesa imeondoka, nani mkubwa? Eti nani mkubwa? Nani mkubwa? Wewe na fedha, sio Mungu na fedha. Wewe na fedha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Ngoja utakuta baadaye kwenye darasa langu hiyo mifano utaiona. Wewe twende taratibu. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Angalia familia ya wale watu wawili ndio kusimamishia hapa. Sasa kadri tunapoendelea tutapata mpaka na watatu. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwanzo sura ya 4. Kuna watu hawajapata. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Hii ni familia kama kanisa lilivyo. Na familia hii kwa makusudi kabisa wazazi wake hatupati picha ya kwamba nini kilichotokea kwao. Lakini kwa haraka sana tunapata maelekezo ya hawa watoto waliozaliwa. Biblia haitusomei kwamba walikuwa na umri kiasi gani, lakini Biblia inatuzungumzia juu ya habari ya kuzaliwa watoto wawili kwenye familia moja na wote ni wa kiume. Na katikati ya kuzaliwa kwao iko shida ikatokea. Na mimi siiti shida, lakini niliita kama ingekuwa baraka. Ndani yao wakapata msukumo wa kwamba wanahitaji kumtolea Mungu sadaka. Na kwa sababu wanahitaji kumtolea Mungu sadaka, wakaenda kutoa sadaka. Hebu mwambie jirani yako, wakaenda kutoa sadaka. Lakini sio kanisani. Kwani imeandikwa ni kanisani? Kwani imeandikwa ni kanisani? Soma Biblia yako. Wakafanyaje? Wakaenda kutoa sadaka.
Nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atakuwa nayo. Kwa hiyo inamaanisha sadaka imebeba maisha. Maisha ya Kaini yakawa mabaya, lakini akaishia kumuua ndugu yake anaitwa Habili. Kwa nini? Kwa sababu ametoa sadaka nzuri kuliko yeye. Na kwa bahati nzuri sana Mungu kwenye ule mstari wa 6 anampa ushauri huyu ndugu anayeitwa Kaini. Anampa ushauri. Kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka aliyoitoa haikumpendeza Mungu, na wakati ule sadaka haikutolewa kanisani kama leo. Kwa sababu walipoenda kutoa sadaka hakuna mchungaji aliyewaambia leteni sadaka, kama ambavyo leo kama mchungaji atasema leteni sadaka mtaanza kumhukumu. Haikuwa kipindi cha akina Kaini na Habili hakukuwepo na kanisa la kutolewa sadaka. Kwa hiyo inamaanisha ndani yao walipata msukumo mioyoni mwao ya kwamba tunahitaji kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kuna kazi, ndani ya ile kazi ndipo walipochukulia sadaka. Kama ambavyo na wewe kwenye kazi yako ndipo mahali unapochukulia sadaka. Wapendwa wa watu wa Mungu, kila mtu, hakuna mtu anachukulia sadaka isivyo kazi yake. Haleluya. Hata Mariamu Magdalena, hata Magdalena yule kahaba alitoa sadaka kutoka kwenye kazi yake. Kila mtu anatoa sadaka kutoka kwenye kazi yake. Wewe usinidanganye. Kila mtu anatoa sadaka kutoka kwenye kazi yake. Na kazi ya Kaini ilikuwa ni ya kulima ardhi, maana yake ni mkulima. Kama ambavyo wewe pia ni mkulima, hata mimi ni mkulima. Lakini tunaona nini kwenye matokeo ya utoaji wa sadaka yao? Nini kilichotokea kwenye matokeo ya sadaka yao? Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Mwambie jirani yako na. Hebu mwambie na. Kwa hiyo kama alikuwa na kondoo 10, alipotoa mmoja, cheki hapo ndio mahali unapigwa goli. Hapo ndio mahali watu wanapigwa goli. Hapo, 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 hapo. Kama amepata debe, amepata gunia moja, gunia 10, anapaswa kupeleka kiasi gani? Gunia moja. Alafu ghafla yeye Habili akapeleka gunia moja na debe mbili. Sema na. Sema tena na. Mwambie jirani yako nini maana ya na? Ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kilichofanyika Habili na Kaini, tofauti yao ni utambuzi wa kujua nani anatoa sadaka. Nielewe. Alitambua, Habili alitambua huyu ninayempa sadaka sio Mungu wa kawaida, sio baba yangu, huyu nitampa na. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu amempa na sehemu zilizonona, mwambie jirani yako tena, sehemu alizotoa na ni zilizonona. Maana yake kama ni lugha ya rahisi ya mkulima, kama ni lugha rahisi ya mfugaji, alitoa kama kwenye kila ng'ombe 10 akatoa moja. Aliporudi kwenye kundi lake akatafuta dume aliye mkubwa sana akaifanya na. Biblia inasemaje? Angalia kitabu cha Waebrania. Angalia Waebrania. Wewe soma Biblia, maana ukisoma Biblia maswali yako yatajibiwa na Biblia. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ngoja tu nikuonyeshe vitu vichache leo. Kuna mambo Mungu anataka kukusaidia, na Mungu wangu na akufungue macho ya ndani, kwa sababu kuna shida imetokea saa hii, mimi sijui. Wanakwaya hapa wakaimba wakasemaje, dunia imefanyaje? Imejaa, imejaa. Okay, nawapenda sana wanakwaya, nawapenda sana kwa sababu wanaweza kuandika ukurasa wa Facebook alafu wasisome.
Wa kwaya usijali. Unaandika alafu usome unaweka nukta, unasema amen. Lakini hujafanyaje? Tunahitaji kusoma. Yaani kila tunachoimba. Sijawahi kuimba kwaya, ila napenda kwaya. Kila tunachofanya kwa neno au kwa tendo lazima tumshirikishe Bwana. Si ni sawa sawa? Biblia si ndivyo ilivyosema? Okay, inamaanisha kila mwimbaji anapaswa kuonja ladha ya kile anachoimba. Wewe nisikilize, kama dunia imelaaniwa, mimi niko nje ya dunia au niko ndani ya dunia? Niko nje au ndani? Okay, ni sawa na kusema nyumba ina kunguni alafu kitanda yako iko ndani. Unafanyaje? Yes. Samson, unafanyaje? Unajua nyumba hii bana ina kunguni, alafu kitanda chako kiko? Unafanyaje? Piga dawa ndio. Tena sawa unapiga dawa, usitangulize kitanda chako tu, piga kote kote, alafu unasema wewe kitanda chako nakupiga mara hii. Kwa nini? Ili kesho nikilala nisisikie tena. Na kama kuna vitu nachukia ni kunguni. Sasa nawachukia mpaka milele. Hakuna kitu kibaya kama dunia imeingia laana, alafu sisi tuko humu ndani, alafu tusianze kujichanganua. Okay, laana ya kwanza ni nini? Kwa sababu laana ya kwanza Mungu aliyokasirikia dunia ni wizi wa sadaka. Hujanielewa? Dunia imelaaniwa kwa sababu umeniibia. Umelaaniwa kwa sababu umeiba zaka na dhabihu. Sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 11. Angalia. Kwa imani. Hebu sema kwa imani. Hebu sema kwa imani. Hebu sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Angalia ule mstari wa 8. Mstari wa 8 anasemaje? Kwa imani, mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale anakopapata kuwa urithi. Kutoka akatoka asijue aendako. Mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Hebu sema iliyo bora. Sema tena na. Sema tena na. Kwa hiyo na ilitengeneza bora. Haleluya. Haleluya. Yaani neno na ilitengeneza bora. Kwa mfano, ngoja tu nikuulize swali rahisi sana. Okay. Fungu la 10 ni ngapi? Kama umepata gunia 10 ni ngapi? Ni ngapi? Gunia hii? Gunia ngapi? Gunia ngapi jamani? Ngapi? Okay. Je, ugonjwa wako unaweza kutibu kwa gunia 9 zilizobaki kama utaumwa kensa? Niambieni, nisaidieni. Unaweza? Unaweza? Unaweza kumpeleka mtoto shule kwa hizo gunia 9 mpaka akapata kuwa namba ya kwanza shuleni? Ungetoa na? Mwambie jirani yako, ungetoa na? Ungetoa na? Ungetoa sehemu zilizonona. Kiwango cha maisha ya Mkristo yamefungwa kwenye sadaka. Kwa lugha ya Wakristo, Habili naye ni Mkristo. Ndio maana kitabu cha Waebrania anasema hivi, kwa imani Habili akatoa, akamtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia. Kwa hiyo Mungu ikabidi ashike maiki azungumzie juu ya sadaka ya mtu aliyekufa. Ni Mungu, neno kushuhudia. Hebu sema kushuhudia.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mtoaji mzuri wa sadaka, Mungu anashika maiki kwa ajili yake. Haijalishi umekufa, haijalishi utaugua, haijalishi kesho yako wewe hujui, lakini sadaka inakupa kesho njema. Sema amen. Inamaanisha sadaka ya mtu inabeba kesho yake. Sadaka yako ndio inayobeba kesho yako uwe nani. Sadaka yako ndio inayempa Mungu uhalali wa kukuwekea ulinzi kwa kiwango. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameenda benki? Benki. Walinzi wa benki wanatumia rungu? Walinzi wa benki wanatumia rungu? Muulize jirani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia nini? Kwa nini? Kwa nini? Tukubaliane, kwa nini? Nani anaweza kusaidia? Nani anaweza kunijibu? Je, simama dada.
Kwa sababu bunduki ni silaha kali.
Hujajibu sababu. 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 Najua mimi ni Mswahili.
Sababu kuna hela nyingi.
Yes. Hebu mpigieni makofi. Ukirudi mwakani meno yake ni meupe yote. Kwa sababu kuna hela nyingi. Kwa hiyo thamani ya ulinzi wa benki sio jengo kilichoko ndani. Tunaenda sawa sawa? Okay. Thamani ya ulinzi wa Mungu kwako ni ulichowekeza mbinguni. Hajanielewa, utanielewa tu baadaye. Kitakachompa Mungu mbinguni aseme usimguse, ni mboni la jicho langu, ni sadaka yako. Injili ya Mathayo sura ya 6. Haleluya. I say hii somo itakusaidia. Najua ni kama chloroquine. Wangapi wamekulaga chloroquine kwa mara ya mwisho wakati kabla hazijaisha? Kabla hazijafutwa, sasa hivi zimefutwa. Unakumbuka dawa ile ilivyokuwa mbaya? Chungu ndio. Alafu daktari mzuri anakuambia tafuna tafuna kidogo ili isagike. Ukitafuna ikoje? Wewe umeikuta kweli chloroquine? Ndio, hata hajui, hata hajui. Hata hajui. Anasemaje mstari wa 19 mpaka 21?
Tasoma
Soma dada.
19 hadi
19 hadi 21.
msijiwekee hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani.
nondo na kutu waharibipo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndiko utakapokuwako na moyo wako.
Amen. Sijajua kama mmemuelewa alivyosoma vizuri. Anasema, sikiliza kitu alichosema Mungu. Weka hazina mahali ambapo waizi hata wakija, bunduki zinazolinda ni kubwa. Si amesema ambapo wezi hawavunji na kuiba. Benki inaweza kuvunjwa au haiwezi kuvunjwa? Kwa nini? Ulinzi wake pamoja na kwamba ni bunduki, lakini kuna watu wanakuja na bunduki kubwa zaidi kuliko ule, na wanaweza kuwateka nyara, na kila siku tunasikia mabenki yakivunjwa. Lakini Mungu anasema msijiwekee hazina duniani, wekeni hazina wapi? Kwa hiyo sadaka ni hazina ya Mungu. Unapomtolea Mungu kwa uaminifu, unawekeza kwenye ufalme usioharibika. Unapomtolea Mungu, unaweka mahusiano yako kwenye Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Inamaanisha kwa nini wanashindwa kuwaloga watoaji wa sadaka waaminifu? Kwa sababu si tu sadaka ni levo ya kuweka ukuta wa moto kwenye nyumba yako, lakini sadaka inampa Mungu shughuli ya kushughulika na watu wanaokuchukia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtoaji mwaminifu wa sadaka, uwe na uhakika hutamgusa bega. Kwa nini? Magonjwa hayatatajwa kwake. Mwangalie jirani yako, mwambie ugonjwa ni mlango wa nyumba yako kutokulindwa. Hajanielewa? Hajanielewa. Hivi nyumba isiyolindwa panya wapo au hawapo? Ehe. Wanaingia ingia hovyo hovyo. Ehe. Ukienda benki kuna time za kufungwa mlango au hamna? Zipo. Kwa nini? Inamaanisha kuna walinzi ndani na kuna walinzi nje. Unajua kwa nini? Kwa sababu ili kuwapa watu nidhamu, wajue kwamba hapa ni mahali pa kuheshimiwa. Sasa nisikilize. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12. Ngoja tunakupa trailer. Kuna vitu utajifunza tu kidogo. Mpaka kesho turudi hapa umeiva. Sadaka, uhusiano wa sadaka, uhusiano wa sadaka, Kumbukumbu la Torati. Bibi, leo dayari yako iko wapi? Mguse huyo bibi. Mwambie leo dayari, daftari yake leo iko wapi? Daftari leo iko wapi? Daftari iko wapi leo? Daftari yako leo iko wapi? Karatasi si baadaye inaweza kadondoka. Mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12 mpaka 15. Angalia tu, kwa sababu Biblia haiwezi kuwa mwongo. Biblia ndio mambo yote. Biblia ndio jibu. Biblia ndio maisha. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio maisha. Sura ya 7 nasema hivi, hakuna mtu aliyepata? Sikiliza nikusomee, maana mimi nimepata. Mstari wa 12. Na itakuwa kwa sababu mnazishika hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka yako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na kondoo na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Maana yake kwenye wokovu. Najua leo usisome Biblia kwa macho ya zamani, soma Biblia kwa macho ya sasa. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila aliyeingia ndani ya Kristo yuko kwenye agano la milele ambalo ndani yake kuna vitu vimewekezwa. Anasema atakubarikia. Okay. Anasema hivi, utabarikiwa, mstari wa 14. Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama. Hebu sema wote. Sasa ukitaka kusema wote, usisahau mstari wa 12. Watu wengine wanataka ugonjwa uondolewe, lakini mstari wa 12 hawasomi. Angalia Biblia. Kwa sababu mtu mwingine anambana Mungu, anamwambia mbona mimi naumwa na umesema utaondoa ugonjwa wote, lakini mstari wa 12 hajasoma. Anasema hivi, na Bwana atakuondolea Angalia jirani yako, mwambie neno hatatia maana yake nini? Maana yake ni kama Mungu anatembea na kijiko ya magonjwa. Anakwenda mtaa fulani, anamkuta fulani, anamwambia wewe Elena, mimi nakujua wewe unastahili kupata ugonjwa wa kifua. Sijajua kama umefaulu darasani masuala ya masomo ya Kiswahili. Nimefaulu. Neno hatatia juu yako maana yake kumbe ni kama amebeba ugonjwa, anachukua tu anakuwekea mwanangu. Anachukua tu anaweka. Nakwambia bwana wewe sasa wewe pokea hii kidogo. Wewe kwa sababu umekuwa jambazi maana huko kanisani. Pokea kidogo. Anakufuata na wewe anakuambia bwana wewe sasa kwa sababu kila siku kila nikikusemesha unakasirika, chukua basi hapa. Ongeza hasira tena. Kidogo. Anakufuata mwingine, anamfuata, anamfuata. Neno hatatia, mimi nataka tupate point ya Biblia. Hatatia juu yako. Neno hatatia juu yako inamaanisha Mungu ana mamlaka juu ya magonjwa yaelekee upande gani? Sio mimi nimesema. Angalia Biblia yako. Imeandikwa hivyo? Dada, imeandikwa kwenye Biblia yako hivyo? Eh? Wewe, imeandikwa hivyo? Imeandikwa hivyo? Eh? Eh?
Ipo.
Imeandikwa hivyo?
Hata
Hata tia imeandikwa hivyo? Dada mwenye Biblia ya siku, imeandikwa hivyo?
Atakuondolea. Wala hatatia.
Ehe. Neno hata tia inamaanisha nini?
Haweki.
Inamaanisha yeye anaye kikapu ya magonjwa. Eh? Ni kama Mungu anatembea, kuna mtu anatembeza kapu la sadaka alafu mtu mwingine anasema sitatia sadaka. Hata tia maana yake haweki. Tunaenda sawa sawa jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Neno hatatia, ametembea na magonjwa, ana kifua kikuu. Angalia jirani yako. Mwambie jitambue basi. Lakini usisahau mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi, ngoja nisome mstari wa 12. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Sio tu kushika, sio tu kushika na kuzitenda. Hao watu wako ndani ya Kristo, lakini kusikia neno la Mungu wanasikiaga. Sio leo tunaanza kuhubiriwa. Watu wanasikiaga habari ya kwamba toa, mtolee Mungu dhabihu iliyo bora. Kaini alitoa sadaka mbaya, akaishia kumuua ndugu yake. Habili alitoa sadaka nzuri. Wangapi walisikia habari ya Habili tangu akiwa Sunday school? Asante dada. Yes, ndio. Tena Biblia mahali pengine anasema usiwe kama yule wa yule mwovu. Kwa hiyo inamaanisha Kaini ni wa mwovu. Asiye mtoaji mzuri wa sadaka ni wa mwovu shetani. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe mwambie jirani yako ase, kumbe Mungu ametia kichwa chako kuuma. Si ni Biblia imesema au haijasema ya kwamba? Mwanangu laki iko wapi? Una milioni ngapi sasa hivi? Unaelewa kama ndio ulikuwa umeenda kukopa BRAC 100,000 mwaka 2019. Umeshawazalishia shilingi ngapi? Faida. Au watakupa laki kama mtoto wa mjomba? Wakikupa na mjiuna hao. Watu wa BRAC tabia yao ni kwenda Kilindi. Shajua mambo hayajakaa sawa sawa, nakimbia Kilindi. Sasa kwa Mungu utakimbia wapi? Hata kule Kilindi ni kwake.
Daudi akasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Hata ningefanya kuzimu kuwa makao yangu, hata huko na giza alikufichi. Hata tia juu yako. Anasema kwa sababu mwazishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano. Kwa hiyo kuna watu hawajatimiliziwa agano. Kutokutoa sadaka ipasavyo kuna kupoteza agano la Mungu kwenye maisha yako. Ukitoa sadaka ipasavyo kuna kutimiliza agano la Mungu ndani yako. Kwa hiyo kama usikasirike sana, Mungu wa neema ni mkubwa sana. Unaona tunawaombea watu wagonjwa wanapona, lakini unajua kwa nini wanapona? Kwa sababu neema ya Mungu iko juu sana kuliko wanadamu wanavyofikiria. Na ndio maana unapotaka kumwombea mtu yoyote mgonjwa unayenisikiliza, usiache kumpatanisha na Mungu kwanza. Mwambie kwa namna moja au nyingine kuna mahali tumekosea. Hebu tufanye maombi ya toba kwanza, kwa sababu maombi ya toba yanaleta urejesho tena kwa huyu mtu, yanamletea Mungu sasa heshima ya kwamba kwa kweli sasa. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko kuna namna ya kupinga shetani imeandikwa, mpingeni naye atawakimbia. Tena mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Huwezi kumpinga isipokuwa umekubali huku. Hutampinga shetani wakati wewe bado unamtumikia huko. Ukikubali kumtumikia Mungu, unakubali kwa dhati moja kwa moja, unamvaa Kristo. Biblia inasema mvaeni Kristo, utembee naye. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo asifiwe. Anasema hata tia maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Angalia jirani yako, mwambie, je, kama wewe unanichukia unakuwa store ya magonjwa. Nikisikia tu kichwa kinauma nasema Esther jamani ananichukia. Mungu chukua kaweke kwake. Na ndio maana Biblia inasema pendo usitiri wingi wa dhambi. Wewe usimchukie mtu wa Mungu, hata kama hata wachawi hatukuruhusiwa kuwachukia, bali tuliruhusiwa kuwapenda. Biblia inasema umpapo chakula unampalia makaa ya moto. Lakini leo wachawi tukiwajua tunawafanyaje? Mwangalie jirani yako, mwambie hata kiti na mhama. Si ni sawa eti? Ehe. Wakati wewe unamhama kiti sio unampiga, hapo ndio unajichapa. Wewe ukupaswa kuhama, yeye ndio alipaswa kuhama. Wewe uko na hama sasa. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikuulize swali la mwisho, maana nataka kufika mwisho kwa leo. Ninakupa tu dondoo za leo. Unaelewa kuna magonjwa mengine yapo kwenye miili ya watu kwa sababu ya dhambi ya kutokumtolea Mungu ipasavyo. Hajanielewa. Hajanielewa. Hajasikia. Yaani kuna watu wanaumwa kwa sababu hawakumtolea Mungu sadaka ipasavyo.
Mm.
Aya, ngoja niulize swali. Wangapi mwaka jana wamelima? Wangapi mwaka jana wamelima? Jamani ye. Njoo. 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 Mlilima nini mwaka jana?
Karanga.
Ukapata nini?
Nilipata karanga.
Kiasi gani?
Debe 3.
Debe tatu, ambaye fungu lake la 10 ni kiasi gani?
Zaka kamili.
Lete zaka kamili.
Wewe ulipokuwa unasoma unasomaje? Au wakati huo hujajua kusoma Biblia? Mpaka mwaka jana hujui kusoma Biblia?
Nilikuwa najua.
Eh?
Nilikuwa najua.
Sasa kwani zaka kamili maana yake ni nini?
Toa kitu kikamilifu.
Kutoa kitu kamilifu. Kwani Mungu ni jambazi? Haya. Sasa leo si nilikuuliza mwaka huu unajua karanga ikoje? Mashambani ikoje sasa? Hebu saidia. Mbona una ikoje sasa hivi mwaka huu mashambani karanga?
Haijaiva vizuri.
Kwa nini?
Sijui.
Haya, nenda kakae. Nani ameloga karanga? Nani ameloga karanga? Nani ameloga karanga? Ninyi wenyewe ndio. Ehe. Nani ameloga karanga? Ninyi wenyewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mbaya? Mbaya? Eti mbaya? Mbaya? Ngoja nikuulize swali. Kwani Mungu anataka zaidi au anataka kamili? Hebu fungua kitabu cha Malaki. Hebu fungua Malaki. Sura ya 3 eti. Haya, mstari wa 8 eti. Biblia yako haina? Ehe. Yesu Kristo asifiwe. Ngoja tusome Biblia maana baadaye usije ukasema mtumishi sasa. Ehe, hebu mstari wa 8 someni wenye Biblia ya huko kwenu.
Malaki ngapi?
Malaki 3:8.
Nasoma Malaki 3 mstari wa 8.
Ehe, soma. Malaki 3 mstari wa 8.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu ataingiza mkono kwenye mfuko wa Mungu? Akasemaje? Akasemaje jamani?
Lakini mimi mnanibia mimi. Sisi tunamwibia yeye.
Eti nani? Mungu na ninyi nani mwizi? Mmeitika kwa haraka hivyo? Njoo. Njoo. Wewe mwaka jana umelima nini? Wewe mwaka jana. Acha mwaka huu, maana umefanya karanga imekataa.
Nilima karanga,
Ehe.
alizeti,
Alizeti ulipata kiasi gani?
gunia 4.
Gunia 4. Fungu la 10 ukatoa kiasi gani?
Hamna, hamna.
Eh? Hamna. Ngoja basi kwanza. Hujatoa?
Eh,
Kwa nini?
sijui.
Eh?
Nilisahau.
Ule. Mwangalie jirani yako. Mwambie na wewe ulisahau. Sasa je, kama mtu amesahau alafu kesho anaumwa yuko Haydom? Tuongee, moja jumlisha moja ni ngapi? Kesho yuko Haydom. Je, ile alizeti gunia zake ngapi mwanangu? 4. Zinaweza zikakusaidia? Ehe, hamna. Cheki ameongeza sauti akiwa mbali. Hamna. Lakini jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu hapo hapo anasema mimi nimeokoka. Weka pause. Fanya hivi. Fanya hivi.
Yako yanasikika mbinguni? Eti yanasikika? Kwa nini? Ehe. Sasa maombi ya jambazi Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza, jina lenye kubomoa milima, jina lenye kuwatikisha wachawi.
Amen.
Hebu angalie jirani yako, ambie ni wewe au ni mimi. Na ngoja nisikilize mtu wa Mungu, kati ya watu ambao wanaiba sana ni waliookoka. Sasa upendi sana hii. Uzuri wa kanisani hamna askari pale mlangoni. Kwa hiyo ukiona ni mbaya sana, nyanyua Biblia kunjia, au unamwambia mwenzako niletee baadaye. Kwa kanuni ya Biblia, kila tunapoomba tunapaswa kupokea. Swali, je, kama ataomba mtu ambaye hayuko vizuri, maombi yatapokelewa au yatakataliwa? Kwa sababu mwenye mamlaka ya kujibu maombi sio muombaji kwanza, mwenye kuombwa. Tunaenda sawa jamani, eh? Kwa hiyo inamaanisha kuna maombi mengine mbinguni hayapokelewi, si kwa sababu Mungu hasikii, ila kwa sababu mienendo yetu haikukaa sawa sawa, Mungu anakataa yale maombi. Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Tusome tu Biblia kwa sababu Biblia si ndio sehemu ya kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sura ya kwanza, anza ule mstari wa 8 mpaka 14. Ngoja niisome haraka, maana wewe mpaka uipate kesho. Isaya 1 mstari wa 8. Nasikia wengine bado wanafungua. Anasema hivi: na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matango, kama mji uliohuzuriwa, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Manake mwombaji huyo. Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni machukizo kwangu. Mwezi mpya wa Sabato, kuita manukato, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sema amen. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anasema siyawezi. Hivi huyu ni Mungu, lakini kumbuka anasema siyawezi. Anasema tena mkunjuapo mikono, maana yake Baba, Baba, Baba. Angalia jirani yako, mwambie usikasirike basi. Mwambie sindano ni chungu lakini inaponya.
Tafuta uhusiano wako na Mungu na kiwango chako Mungu anachotaka ufike. Kuna kiwango. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha huku ndani ya Kristo kuna watu ambao kupitia wewe kumwelewa Mungu na kumtambua Mungu na kubarikiwa na Mungu wanakuja tu kama mvua.
Amen.
Yaani huku kanisani watu watajaa.
Amina.
Hii kanisa tumekuwa tunabomoa kila mwaka. Si kwa sababu nyingine, kwa sababu kila mtu anasema nini siri ya urembo? Unamwambia kumjua Yesu.
Amen.
Na mtu akishamjua Yesu, magonjwa mbali, wachawi kanisani lazima tuwajue, kwa sababu mtu ambaye anamwamini Mungu na anamtumikia Mungu kwa uaminifu, hata macho yake ya kuona yana macho, anamwambia, ah, okay, sawa. Nimekujua. Namba nimesoma hiyo.
Amina.
Hiyo namba hiyo nimeshaisoma. Tutakutana, acha. Shida yako unagombana naye, usigombane naye, mwambie tu acha. Mwambie kwa sasa mimi nimekujua lakini siwache. Mwambie jirani yako siwache. Wewe unaogopa ukimwambia uache, hulali usiku. Si ni sawa? Utakimbizwa mpaka majalalani. Na unaogopa kwa sababu wewe mwenyewe sio salama. Kwa hiyo mtu akishakuwa sio salama, mtu ametoka na pipi upande huu, alafu mwingine ametoka na soda. Mkikutana mlangoni, unamwambia mwenzako, wewe mbona umeiba pipi ya watu? Anakuambia na hiyo soda sasa. Na nani sasa nani atamkemea mwenzake? Wewe mwaminifu kwa Mungu. Ukishakuwa mwaminifu wala huhitaji kumkimbia mchawi. Kwanza mchawi anahama hata kama yuko jirani yako. Shida yako wewe unataka kumpambana kwa mwili.
Amina, amina, amina.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Amen.
Vita vyetu vina uwezo hata kuangusha ngome.
Amina.
Sasa wewe unaanza kupambana naye kwa mwili. Wewe unajua akishaniona silali usiku. Sio kuona. Sasa wewe nipige hata mimi picha. Hiyo picha tu yenyewe itakuwa moto kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri toka tulikotoka, unafikiri wachawi hawapo huko barabarani? Lakini kila tu wakishajua hawa wanakuja, wanapita, wanapisha njia, wanapisha njia.
Amina, amina, amina.
Unajua kwa nini? Kwa sababu hatujachanganya neno la Mungu na uongo. Tunasimama kwenye ile ujumbe tunaopewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tathmini, mimi nakuachia tathmini sadaka zako unazotoaga. Kesho tukiingia hapa, yaani uanze kumeng'enyua, yaani nilitoaga hii. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Ukitoa sadaka iliyopungua, gharama yake unajua? Samson, ukitoa sadaka iliyopungua, unajua gharama yake? Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone hasara yake. Hasara yake ipo pia.
Tasoma ule mstari wa 6.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Bwana akamwambia Kaini. Kwa hiyo ngoja, hasara ya kwanza, mtu anayeiba sadaka kila siku hana furaha. Mwangalie jirani yako. Mwambie kwa mara ya mwisho nimekuona umefurahia. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye sio mtoaji mzuri wa sadaka, ili utambue namba yake ya pleti, furaha hana.
Amina.
Ana miaka ya furaha, lakini yeye mwenyewe ameshakuwa mzee. Au kukuta kuna mtu mwingine ukiona uso wake tu unasema labda miaka 120. Kumbe mtu ana miaka 32. Huhitaji kugombana naye, unajua tu jambazi. Umepishana naye mahali. Kwa nini una ghadhabu? Kwa hiyo kila mtu aliyeiba sadaka, aliyetoa sadaka iliyopungua, aliyetoa iliyopungua, maana yake ukitoa iliyopungua kwa kanuni hairudishwi.
Mwambie hairudishwi. Sasa kama hairudishwi na imeshaliwa, kwa nini wasinirudishie? Ehe, endelea dada.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Haya, mwangalie jirani yako. Mwambie ili nikujue wewe ni mwizi wa sadaka. Hello. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya hivi. Mimi sijaja kupiga debe ya sadaka, nimekuja kupiga debe wewe kutoka hapo ulipokwama. Kwa sababu ukikwama mahali unahitaji mtu wa kukusaidia. Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Kwa sababu ukikwama mahali, uwe na uhakika kuna viwango ambavyo Mungu anataka uwe nayo, utakuwa nayo. Tunaenda sawa sawa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa mfano, ngoja kwa mfano, kama mtu anaiba sadaka, yaani sio anaiba eti, saa nyingine hata sio anaiba, anakuja kanisani kabisa, amebeba sadaka yake shilingi 10,000, alafu ghafla akikaa, mwinjilisti wa shetani anakuja anamwambia hivi, unajua chumvi pale nyumbani imeisha. Mwambie jirani yako chumvi pale nyumbani imeisha. Unafahamu ukitoka hapa yale mafuta pia naona yameishia ishia, lakini ulipotoka nyumbani umeshika 10,000 yako ile nyekundu, unasema leo natia kwenye kikapu. Ukifika hapa mwinjilisti fulani mnakutana naye pale mlangoni anakuambia, lakini we kumbuka, ukitoka hapa leo tena kuna mvua, unahitaji kupata bodaboda ikukimbize chap. Kwa hiyo usitoe 10,000, shauri yako. Utanyeshewa na mvua wewe, utanyeshewa na mvua, utanyeshewa na mvua. Wewe ni mwinjilisti wa shetani. Kwa hiyo ghafla unaanza kumeng'enyua zile sadaka, unaanza kuchanganua taratibu taratibu, mara mpaka ifike saa ya kipindi cha sadaka, wakisema ni saa ya wimbo wa sadaka, unasema sasa naomba kalamu, naomba kalamu, naomba kalamu, unamwandikia Mungu message, natoa shilingi 2,000. Mwambie jirani yako, namwandikia Mungu message. Aisee, miraba haiondoki hapa. Kila siku una miraba tu hapa. Kila siku wewe ni wa miraba tu, kila siku. Hata kama hujakunja lakini ndani umeshakunja. Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 anasemaje dada? Mstari wa 7 anasemaje?
Kama ukitenda vyema
Maana yake wewe ili ufae, kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
utapata kibali.
usipotenda vyema dhambi iko.
Imetoka wapi? Imetoka wapi? Check kwenye eneo la sadaka dhambi. Mwambie jirani yako, kwenye eneo la sadaka dhambi ipo. Lakini sadaka ni ya kwako, lakini ina dhambi hapo hapo. Fikiria, ngoja basi. Kaa. Mwambie jirani yako dhambi iko. Mwambie dhambi iko. Unaweza ukawa hujatukana mtu wiki nzima. Yaani wiki nzima umekaa kama Maria Mtakatifu. Lakini ukifika kwenye eneo la sadaka unakuwa shetani mwekundu.
Amina.
Mwambie jirani yako sasa nifanye nini? Wangapi wanaandikaga barua kwa Mungu kwenye kapu la sadaka? Ile sadaka inawekwa wako kwa wapi? Inawekwa wako kwa wapi jamani? Mbona makapu hapa hamna? Wazee wa kanisa hapa hawapo? Huku kwenu lakini nasikia mmeokoka sana, hakuna makaratasi yanayoandikwa kwenye chombo cha sadaka. Na wewe mwanangu? Wewe kimbia tu. Haziandikwa jamani? Tukubaliane, haziandikwa. Hivi umewahi kufikiri kwamba wanaoandika makaratasi kwa Mungu kinachoombewa ni makaratasi? Tena na washauri wazee wa kanisa, msiwe mnachukua sadaka kabla hazijaombewa alafu mnaanza Mtu change. Sasa mimi sio mzee wa kanisa. Mimi sio mzee wa kanisa. Sababu kila sadaka imebeba moyo wa mtu. Wewe unachukua sadaka ya mtu unaenda kufanyia change. Wewe umekuja change hapa ni dukani, nenda ka change bureau change. Nenda benki kule. Na si benki zipo machange? Wewe nenda tu benki siku ya Jumamosi, wahi benki. Kama kwenu hamna, wahi hata Ijumaa. Mtu anaenda kule Mkalama, benki ipo. Mwambie silver, silver, lete silver ili nisimwandikie Mungu barua. Si umeshindwa kumtolea noti? Usiandike barua kwa Mungu. Lakini kuna watu wengi hata makaratasi zao wanazoandika hawakomboi. Haya, kwa mfano ngoja. Hii ndio sadaka. Hii ndio sadaka. Baba, katika jina la Yesu, bariki mioyo ya watu waliotoa sadaka hii. Lakini huku ndani kuna makaratasi. Mungu anakuambia, wewe rafiki yangu, wewe unaombea nini? Huku kuna karatasi. Wewe unaombaje? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, wabarikiwe waingiapo na watokapo, waangazie nuru za uso wako. Lakini wamefanyaje? Sasa Mungu anaangaza macho ya makaratasi. Hello? Umekasirika sasa? Umekasirika? Kesho si urudi? Ah, kesho usije tena. Hivi sadaka ikishakuwa karatasi, hiyo sio sadaka. Sadaka ikishakuwa karatasi sio sadaka. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako, Jumapili iliyopita ulitoa karatasi? Unajua kuna siri wazee wa kanisa wanatufichiaga sana. Kwa sababu anaandika karatasi shilingi 500, alafu saa ya kwenda kukomboa karatasi ana 10,000. Namwangalia na kupandisha na kushusha na kumwambia nenda na kulipia, hamna shida. Hatuna change hapo. Na bahati yako mzee wa kanisa hajapata ufahamu. Siku akipata ufahamu nakwambia tutakulipia mama, hamna shida. Hivi kweli uje uturingishie hapa? Nimekuja kukomboa karatasi yangu. Kama hutaki naondoka. Nenda nitakulipia. Nitakulipia. Kama umekuja kukomboa rahani huku, kwa hiyo Mungu umeshampa rahani alafu naenda kumkomboa. Hello. Ah. Tuahirishe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe. Mwangalie jirani yako. Mwambie sadaka yako imeenda wapi? Wakati mimi nimeombea sadaka hapa, uwe na uhakika nilichoombea ni makaratasi, sio sadaka. Na wengine kwenye makanisa mengine sio huku, lakini kule duniani. Fungu la 10 analeta maini kwa mkono. Anasema kiwakilishi. Mwambie jirani yako kiwakilishi. Wewe ni mshamba mpaka mwakani. Kiwakilishi. Kule Tanga kuna watu watatu walisema watawachinjia watumishi dafu. Wa kwanza tu ndio aliyefanikiwa. Wa pili akachinja mtoto wa mbuzi. Wa tatu akachinja mbwa. Unajua kwa nini? Ukishaweka nadhiri huku, matatizo yanasema aisee, tumeamka, tumeamka bana, tumeamka. Wewe. Umeenda kupeleka hiyo ina kata. Si umeleta kiwakilishi? Labda kule nyumbani kuna gunia tatu. Kwa sababu umeleta kiwakilishi, shetani mwinjilisti anakusubiri pale mlangoni. Anakuambia sasa sikiliza, si kwani wameona? Kwani wameona? Mwambie jirani yako, kwani wameona? Kwani wameona? Peleka lele tatu, tatu. Wajinga ndio waliwao. Tatu. Mwambie jirani Tatu kwenda kutoka tatu, gunia tatu imerudi debe ngapi? Umefanya nini sasa? Ukitenda mema hutapata kibali, inamaanisha kwenye sadaka kuna onyo. Haleluya. Matendo ya Mitume. Alafu tufanye maombi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kumbuka ni uhusiano wa sadaka na imani. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Matendo ya Mitume.
Soma Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Sawa. Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe
pamoja na Safira mkewe.
aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani.
Hebu mwambie jirani yako hiyo siri. Unafikiri iliishia kwa Anania na Safira? Eti tu kwa hiari. Imeishia kwa Anania na Safira? Eh? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wewe dada njoo. Mwenye nani? Yule wa nyuma yake. Njoo. Njoo. Njoo, umependeza. Ehe. Tuko darasani, bado hatujaanza kuombea. Geukia watu. Mbona una huzuni? Si ulisikia hapa tulisema ukiona mtu uso wake umekunjamana, hiyo tayari wewe ndio wewe unakasirika. Hamna. Hamna. Haya, nenda kakae, nitakwambia baadaye. Kwambia baadaye. Eti hamna. Haya, endelea kusoma dada.
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Akazuia kwa siri thamani ya sehemu yake.
Mkewe naye akijua haya,
Mkewe naye akijua haya.
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani?
Petro akasema, Anania. Lakini nani kwanza alitangulia kabla hajazuia? Kabla hajazuia nani alitangulia? Shetani. Shetani. Huwa kinachofanya kazi ndani ya watu kuzuia sadaka ni shetani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shetani kwanza. Kabla ya kuzuia, shetani kwanza. Shetani kwanza. Hujaelewa Biblia. Angalia hiyo Biblia. Soma tena dada. Rudia tena kwenye hiyo point hiyo.
Petro akasema,
Petro akasema, kuhani wa Mungu yuko madhabahuni.
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kilichotangulia ni shetani kujaza mawazo mabaya, fikra ovu, kwamba unajua una shida hii, unajua una tatizo hili, unajua una upungufu, unajua kuna kile, unajua kuna kile. Nani katangulia? Shetani. Na nisikilize, hakuna shetani bila mtu kumruhusu. Ndio maana Biblia imeturuhusu tumpinge shetani.
Amina.
Kazi ya kupinga shetani sio ya Mungu, ni ya kwangu, ni ya kwako.
Amen.
Ni maamuzi ya kwako. Unakubaliana na hilo wazo? Amekuja anakuambia usitoe 10,000, unamwambia shetani, kwa damu ya Yesu ondoka.
Amen.
Hairudi hiyo sauti. Sio mamlaka ya mtu. Mungu hatumii mamlaka, wala huwezi kumwambia Mungu, Mungu sasa mfukuze shetani basi. Mungu sasa mfukuze shetani basi. Wewe ndio utamwambia shetani kwa jina la Yesu ondoka. Sema amen. Maana yake ni kazi ya wewe mwenyewe. Mpingeni, sio swala la Mungu kukupingia, ni wewe upinge.
Kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili? Maana yake hiyo mahubiri ya shetani ilikuwaje ukaweka? Maana yake alipokuhubiria ghafla na ukapatana naye ukakubaliana naye.
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo mwanadamu. Kwa hiyo ghafla Mungu anasimama hapo anakuambia wewe, mimi naona.
bali.
Kada. Ghafla Mungu, hebu mwambie jirani yako, ghafla Mungu yuko hapo. Akwambia hii sio habari ya kunidanganya kama mchungaji, ni habari ya kumdanganya Mungu. Kuna watu wengi sana wanafikiri sadaka ni mpango wa mwanadamu. Sadaka sio mpango wa mwanadamu, sadaka ni mpango wa Mungu. Na sadaka siku ukitoa kwa kujua ni mpango wa Mungu, hutakaa ukabaki ulipokuwa, utaenda mbele. Na kwa sababu sadaka ni mpango wa Mungu, ndio huyo huyo Mungu ndio ambaye tunayempelekea mahitaji tulio nayo. Ndio huyo huyo Mungu tunayemwambia Mungu tubadilishie maisha. Ndio huyo huyo Mungu tunayemwambia Mungu mwaka huu kaonekane katika maisha yetu. Ndio huyo huyo Mungu tunayemwambia Mungu katika uzao tulio nao kule mashuleni wafundishe Bwana Yesu. Haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Natosha leo. Fanya maombi. Leo inatosha. Leo ni siku ya kwanza, kesho tutapata muda mzuri. Mwalike jirani yako. Simama kwa miguu yako. Simama na Mungu wangu atakubariki. Swali ninalokuachia, maswali nakuachia. Nenda kajiulize, ukoje kwenye mahusiano yako kati ya sadaka yako na Mungu? Mahusiano yako na Mungu na sadaka yako yakoje? Hebu funika macho nimshukuru Mungu. Alafu tutaombea wale wenye mahitaji mbalimbali. Alafu nisikia mchungaji ana neno, tutasikiliza neno kutoka kwake. Maana analo neno la kutushuhudia na kutuambia. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Uaminifu wako wadumu hata milele. Asante kwa sababu ya kufunua jambo hili katika majira haya. Pamoja na kwamba dunia inapita mahali pagumu sana, lakini kanisa lako litasimama imara kwa wale wanaoliamini jina lako. Ulisema katika neno lako, mwenye haki wako ataishi kwa imani. Asante Yesu kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale mambo yasiyoonekana. Wewe ni Mungu uliye hai. Uaminifu wako haujapunguka hata sasa. Matendo yako ni makuu hata sasa. Neema yako inayookoa wanadamu inatenda kazi hata sasa. Wewe ni Mungu mwaminifu. Neno hili Mungu limetoka kwako mwenyewe, sisi hatuna la kwetu, lakini lile la kwako ndilo tunalolisema. Kama Petro na Yohana walivyomwambia yule kiwete aliyekuwa anataraji kupata fedha kutoka kwao, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu, kwa jina lako tumelileta neno hili kama ambavyo umetupa msukumo ndani. Tuna jumbe nyingi za kusema na watu wako, lakini wewe ni Mungu wa nyakati hizi, wewe ni Mungu wa majira haya. Kupitia neno hili jidhihirishe, upate kujulikana ya kwamba Mungu unalifuatilia neno lako ili kuliponya kanisa, kwa sababu majira haya ni majira yao kujitwalia utukufu juu ya wale wenye haki wako. Neema yako ikamgusa kila mmoja, asiwepo wa kuondoka hujakutana naye. Hata jioni ya leo tutaingia kwenye kuwaombea wenye mahitaji mbalimbali. Ule mkono wako wenye nguvu upate kumgusa, asiondoke akiwa kama alivyokuja, lakini aondoke akisema yuko Mungu nimekutana naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya agano jipya, damu nenaye mema kuliko ile ya Habili, damu ile ya Kalvari, damu ile ambaye hata sasa ingali mbichi, damu ambaye